Kuna muda inatokea unataka kufahamu kinachoendelea kwenye WhatsApp ya mwenzi wako au mpenzi wako. Unataka kujua anachati nini na anachati na nani, lakini huenda haupati muda wa kukaa na simu yake, au hupendi mpenzi wako akuone unamchunguza sana, au huenda unahisi anapokuwa na wewe anafuta SMS zote. Kama ushawahi kuwa na shauku hiyo au una shauku hiyo, basi karibu. Swali ni je, naweza kuiona WhatsApp ya mpenzi wangu kwenye simu yangu? Yaani yeye anachofanya kwenye WhatsApp yake akiwa anachati, akiwa anatuma message, akiwa anatuma video kwenye magrupu, chochote niweze kukijua kwenye simu yangu. Je, inawezekana? Sasa leo napenda nikufahamishe jinsi ya kuchungulia WhatsApp ya mwenzi wako kwenye simu yako. Lakini kabla sijakufahamisha, napenda nitoe angalizo. Tutorial hii inayoenda kukufahamisha ni kwa ajili ya kujifunza tu na sihusiki na matokeo yoyote yatakayosababishwa au yatakayotokea baada ya kutumia njia hii. Lakini angalizo la pili, usimchunguze mtu unayempenda kama hauna mpango wa kuachana naye. Na angalizo la mwisho, njia hii haimfai mtu ambaye hana uwezo kabisa wa kushika simu ya mpenzi wake hata kwa sekunde 10. Lakini kama una uwezo wa kushika simu ya mwenzi wako hata kwa sekunde hizo chache, basi karibu. Twende na mimi pamoja ili kufahamu jinsi na namna ya kufanya. Utaenda kwenye simu yako, utaenda kwenye browser ya simu yako. Browser zipo za aina mbalimbali. Kuna Google, kama hii ni Google, kuna browser ya Mozilla, Mozilla Firefox, kuna Opera Mini. Zipo tofauti, itategemea tu na simu yako umeweka browser gani. Sawa. Utaenda kwenye browser yako. Browser zote hizi zina namna ya kufungua page za internet. Wakati nafungua page za internet ina namna mbili. Kuna namna ya kufungua kama simu na kuna namna ya kufungua kama kompyuta, kama desktop ya kompyuta. Kwa utabadilisha simu yako iende kwenye namna ya kufungua page kama zinavyofunguka kwenye kompyuta, kama desktop. Kwenye application hii ya Google inapatikana hapa kwenye vialama hivi vitatu hapa juu. Ukivigusa hivi utashuka chini, utatiki hapa desktop site, utahakikisha pamekuwa tick hapa. Utaweka tick. Ukishaweka tick, manake page za internet utakazozifungua zitafunguka kama desktop au kompyuta ya mezani. Ukishafungua hapo, utaenda kwenye website hapa, sehemu ya kusearch website. Uta search website ya web.whatsapp.com. Uta search, utaenda kwenye web.whatsapp.com, utafungua hiyo page. Ukishaifungua hiyo itafunguka kama WhatsApp ya kwenye kompyuta au WhatsApp inavyofunguka kwenye desktop. Ikishafunguka hapo kuna QR code. Hii alama unayoiona hapa ni QR code. Hii utaizoom kwa ku extend vidole vyako, utazoom kwa vidole vyako viwili ijae kwenye kioo. Kae kwa namna hiyo. Sasa utaenda kwenye simu ya mwenzi wako. Unajua mwenye style yako ya kumchukua simu kutoka kwa mpenzi wako, lakini kama haujui utaichukuaje, basi tumia hata maneno haya: baby, nimeweka picha zangu Kwenye status WhatsApp, naomba niangalie kwenye simu yako watu wengine wanazionaje. Akishakupa simu yake, utaenda kwenye WhatsApp sehemu hii, ukiwa sehemu hii ya chat, ukiwa hapa kwenye chat kuna vialama vitatu juu hapa kwenye kona, utavigusa hivyo vialama, utafungua WhatsApp web kwa haraka zaidi. Hapa nakuelekeza taratibu, lakini ukishafunguka WhatsApp web itakuja sehemu ya kamera, itakuja sehemu ya kamera kama unavyoiona, ambayo inahitaji uiskani QR code. Sasa utaenda kwenye simu yako au uso wa simu yako, utaipeleka hii mpaka i zoom iweze kuiskani. Baada tu ya kuiskani mara moja, utaona chati zake zote anazochati zitakuja kwenye browser yako. Itakuwa kama zilivyo WhatsApp, itafunguka kama WhatsApp lakini katika browser, na huenda ikawa maandishi madogo, unaweza ukazoom kwa vidole vyako viwili na utaona tu chati zote kama yeye anavyoziona au wewe unavyoona chati nyingine kwenye WhatsApp. Kwa hiyo utaweza kujua ana chat na nani, ana chat nini, hata kama alikuwa amefuta message zote, lakini wakati anaendelea kuchat, uzuri wa njia hii itaendelea kutumia message zile ambazo zinatumwa kwake na yeye kwako zitakuwa zinaingia kama kawaida. Sasa usije uka chat wewe kwa sababu itaonekana ni yeye ana chat kwenye kitu chochote. Kwa hiyo unaweza wewe ukawa unaangalia tunatazama. Kwa hiyo ndio hivyo rafiki yangu, nilipenda ufahamu leo njia hii jinsi ya kutazama WhatsApp ya mtu mwingine kwenye simu yako, lakini ukiwa na uwezo tu wa kuishika simu yake na kwenda kwenye WhatsApp. Kama umejifunza kitu, usiache kucomment, kulike, niambie chochote, na asante kwa wote ambao mmekuwa mkinitumia email, mmekuwa mkini inbox, mmekuwa mkiniulizia video hii tena na tena. Niseme asante sana, nashukuru. Tuko pamoja.